Timu iliyompiga Mazembe nje ndani zaidi ya Yanga Afrika.
Busu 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 tena, busu tena, busu.
Yaani
Mimi nataka urudie sentence. Mimi nataka urudie
Tanzania nzima. Hamna
Anza taratibu, anza mwanzo eh.
Katika ukanda huu hapa Tanzania hamna timu iliyompiga Mazembe nje ndani zaidi ya Yanga Afrika. Kama mtu anabisha aje.
Ana roho ya chuma.
Si umeelewa eh? Tumempasua na Mazembe anakubali. Yaani anapigwa mpira anauelewa. Ukitaka kama kuna Mwarabu yoyote anasumbua, tuleteni sisi. Kama kuna Mwarabu yoyote anasumbua, tuleteni sisi. Alafu mimi namuomba rais wetu wa timu, Engineer, atuletee Raja. Tujiulize Simba amewashindwa vipi wale Raja, afu atupeleke muda ule ule wadaku. Muda ule ule wadaku. Tujiulize wale Raja wale Simba amewashindwaje? Tuonyeshe kwamba Yanga sasa kuna watoto. Alafu ushauri unaotoa kwa timu kwa wanaochagua kikosi cha timu ya taifa, wasiite watu kwa ukariri. Wewe huwezi kumuita Fred Toto amelala na mama yake huko, unamwacha Shwaboy, unafeli. Unamuita Samatta anarukaruka, unamwacha Nzize. Dogo ile pale anafaa ukimweka na soap watu tunatiririka sisi bwana. Sio kama matokeo sasa hivi Tanzania ni ya vijana. Wewe umeona wazee juzi mwili akili inataka mwili hautaki. Mtu anageuzwa tu. Sasa kama ile ajuzi Baka angegeuzwa vile. Tunavitesa. Suma ni wa brother. Hii Yanga hii. Mimi ninavyoiona hii gari imewaka. Au kwa jinsi ninavyocheki hizi timu nane hizi. Hamna mtu wa kutuzuia.
Kombe la loser hilo.
Aso, anaita la loser, mwache tu aite, ila hilo hilo la loser si ndio tutaweka heshima. Yaani hilo hilo la loser hilo sisi ndio tutaleta nyumbani.
Walioshindwa.
Yaani walioshindwa sisi tunaleta la loser. La loser hiyo. Umeshanielewa? Yes, alianza akashindwa. Wewe unaingia robo finali kila mwaka, kila mwaka hapo unasema una timu. Hivi wewe mtoto wako kila siku ni wa 50, wewe unasema ana akili. Yaani wewe kila ukicheza wa 50, ukienda ukirudi wa 50, unajisema nini? Onyo hilo. Alafu tarehe 16 hiyo. Kwanza mimi naona kama ni mbali. Yaani ningeshauri wale wajomba kinapokuwa na huyu mnyama kesho hivi tutua tupite tunyooke tu kwa Mkapa pale. Tukamalizane nao tuchukue kombe. Kwani kuna mtu kutuzuia?
Ya timu unayo ya kumzuia ya kumpiga
Mimi nisikilize, mimi na vikosi vitatu ambavyo Simba mimi wewe leo naweza nikamweka tu Dickson Job. Dickson Job akacheza na Baka na huyu mbeki ambaye hajacheza hata mechi moja.
Mamadou Doumbia huyo.
Doumbia.
Mmepigwa hiyo wanavyosema.
Hatujapigwa. Kwani hata Romalisa asema tumepigwa? Mbona sasa hivi umeona kazi yake?
Doumbia mbona hachezi?
Sisi tuko na profesa ana akili. Hiyo sio kocha ambaye anacheza na mashabiki. Wewe kocha unashangilia sare, wewe umeshaona kocha anashangilia sare? Hata siku moja wewe unasema una kocha pale. Pale hawana wale. Kocha ni Nabi leo umemwona? Kuna mapungufu wale. Umemwona Aziz Ki? Umeona Wilson? Umeona Aucho? Umemwona Diarra? Unataka nini tena? Unataka kosi gani wewe unachotaka wewe? Hii ni Yanga. Yaani kocha akikaa akiangalia nyuma anasema kweli nina watu. Hiyo tarehe 16 hiyo. Wafukie mapaka hata 100. Hawana ubavu wa kumzuia Musonda. Ile ni mtu hatari.
Sio sio mahela sasa hivi Musonda.
Tuna watu, yani ndio maana kwamba kikosi kipana. Si umeelewa? Yaani tuna kikosi kipana. Basi kile kikosi ni wanatoa mtu, wanatoa mtu. Kuna muda Nabi anavurugwa anaweka wote. Ujao akavurugwa sana anataka lake sasa. Si umenielewa?
Profesa
Profesa kama vile juzi Simba apiga kagoli kamoja akaona kama kawini, watu wakafanya sabu. Sasa kocha wetu anaamsha wote pasheni.
Msemaji wa Simba anasema timu yao haipo kwa ajili ya kuwafurahisha watu kwenda kutetema. Wao wapo kwa ajili ya timu yao kwa ajili ya kufuata mafanikio na kuchukua mataji. Kwa hiyo wanasubiri kama Simba ni sehemu ya kutetema wakatafuta shughuli za kufanya.
Kwa hiyo ina maana wao wanafurahishwa kupigwa 3 3 3 3. Ndio hiyo ndio hicho wanataka wao. Kwa kumbe huyu afu yule jamaa yule ndo anaitia timu gundu. Yule mjomba. Yule ndo anaitia timu gundu. Simba bro, Simba hawana uwezo. Yaani Simba kwa sasa hivi Simba hawana uwezo. Tutawapiga wale mpaka wachanganyikiwe. Wewe umeona Shabalala juzi aliomba kutoka, mwili umenoku. Sasa hiyo uko na Musonda pale anataka lake. Hivi inakuwaje hapo? Gari limewaka la Musonda, Shabalala sasa anaomba kutoka dakika 5 hiyo. Hivi wewe Simba ile wajifanye kama hivi Chama tu anasoma mchezo dakika 20 kama watakaa pale kwa Mkapa. Lakini juzi Aziz Ki kasajiliwa kwa pesa mingi afu anakuja kucheza dakika 5. Wewe unasema Yanga mbovu. Tumempiga Mwarabu sasa dakika 5 tu. Au hujaenda uwanjani hujaona? Kacheza dakika hizi. Chama kacheza 30 katolewa.
Watu kocha kocha, Nabi hatumpangii, hii timu ni ya Nabi. Si umenielewa? Nabi ameshasema haangalii jina la mtu. Alafu kingine, mimi kingine naongea, niko hapa kwenye klabu. Ufle Toto asituyumbishe huyu. Kama ni vipi bwana, wampe tuende akale zake ugali anaosema yeye. Lana inamta yule dogo, ile kauli ile ya kwamba amekula ugali na sukari. Ile ni laana tosha, yule hata kaonekane. Wewe umeona ajibu anaonekana mpaka leo. Sasa Fei Toto sio kashangaa ameenda kupandisha ndanda huko. Tunapokwenda ushangaa chezea ndanda huko Fei Toto. Wewe muda siri kaje sio anavyo relax. Hivi sasa unaona pengo la nani babu? Mtu kama huyo uko mchezoni ameingia huyu, timu ina perform. Sumara dogo anakimbiza mambanga hapo anavyorukaruka. Mzize. Ile sasa katika steka Tanzania atakuja kusumbua. Ile Walidi, anaitwa Walidi sasa hivi. So unajua hicho kitu? Ile dogo ni sumu. Ile timu ya taifa ile kocha aite, yani atie ile 9 afu Sopo apige 10. Afu Msuva atoke pembeni. Afu uone moto wake. Tasahau Samatta wewe. Ile ndio dogo sasa tunataka timu afu tunaacha wazee. Wapi na wapi? Kazi na umri.
Sawa bwana.
Babu, wape salamu.